Kwamba mwenye kikosi bora anaondoka na mali, mwenye kikosi kibovu anabufuliwa. Na nilivyomwona Arajiga nikamwambia wana Yanga wote twendeni kesho uwanjani, mechi imeshaisha hii. Marefari la mchongo mchongo waige mfano wa Arajiga. Baba wa watu anagamba mbamba, baba wa watu akifa aoze. Mtoto wa Mudi kwenye timu yake bovu lile bila marefari. Marefari wakiendelea kuchezesha soka safi kama anavyochezesha La Liga. Ya Arajiga, najifumulia tu na kwenda kumgonga mara 10 mfululizo, tena ikiwezekana mara 20. Na ndio maana mchezo huu wakati nakuja nikasema leo na kwenda kukutana na kibonde wangu Mwembe wa Umwani, pombe ya ngomani naenda kuchota tena, watu wakanibishia. Waandishi wa habari wakasema mnakwenda kucheza dabi, nikamwambia mimi sina dabi, yule ni kibonde wangu, acheni twende mkaone. Na nikaenda mbali zaidi nikasema nishamfumua mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Nikamwambia sasa kama ni mtoto akatoka form 1 sasa hivi yupo form 5. Sasa nikasema ili uweze kwenda chuo lazima umalizie hili darasa lililobaki, kwamba form 6. Na mimi nilikuwa nahitaji hili darasa mpaka hapa nishawini. Nipo form 6 nimemaliza naenda zangu chuo. Mtoto wa Mudi pombe ya ngomani hawezi kunifunga mimi kaka.
Kuna maneno ya chini yanasemekana kwamba ile goli ilikuwa ni offside. Je, ni na ukweli ndani yake?
Sasa kaka, hilo goli la offside yeye mwenyewe angefunga hapo likataliwa likubaliwe. Au twende kwa refa kaongeza dakika ngapi pale? Dakika 12 na zile kaongezewa mtoto wa Mudi ajipopotoe popotoe ili mradi ile goli aongoe. Lakini je, kile kinguruwe kilichonasa kila anaweza kwa. Na unajua yule mtoto wa Mudi kinachomkostiki mdomo. Kwa sababu tukiwambaga 5 wenzao utasikia vibonde. Tukimdunda mtu goli moja utasikia kigoli chenyewe kimoja. Tulivyomkunguta ule nani ule Bandari, wakaenda watoto wa Mudi walibweka kutwa nzima siku wiki nzima, wakasema kigoli chenyewe kimoja. Baba nimekuja kumkunguta naye mwenyewe kimoja hicho hicho. Hata daktari anakuambia malaria 3 asubuhi malaria moja naua. Amuulize mtoto wa Mudi, vipi hapo vipi kigoli kimoja kinauma ama kiume? Ila sasa niwashukuru leo watoto wa Mudi walikuwa na moyo. Maana kwenye tarehe 25 nilipombufua zile goli mbili alisusa mpaka medali. Ila leo ameona ngoja hata mimi nivae. Lakini wahenga nakwambia kubeba medali pasipokuwa na ngao, huo ni sasa na uchawa pamoja au hilizi. Unaweza kuwa mchawi baadaye. Watu wanabeba mali, wewe unabeba ngao. Hiyo sasa ukivaa shingoni unaonekana nani? Inaonekana hilizi. Sasa hivi wako Bunju washakimbia, wako Bunju kule. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi anataka tena ama la. Kwa mwambieni kama hajalizika, mwambie enda kakate rufaa. Unakumbuka wakati zimepangwa timu mbili, jitu la kwanza kupeleka barua TFF lilikuwa lenyewe linaomba mechi iahirishwe. Kumbe alikuwa na maana yao, alishajua kabisa wanakwenda kubufuliwa na tumewabufua kweli. Unakwenda mimi waandishi habari niliwaambia, mimi nikafungwa na chama cha SACCOS jamani. Angalau wachezaji wote kwa wa mikopo wale kina nani wale kina Selemani we Sele amekuja kwa njia ya vikoba yule. Alafu yule Mpanzu mwenyewe aliocheza dakika 60 ulimi ndala. Kapigiwa pila uinome pila uyangazo na hajamaliza dakika 90. Sasa mimi nina kikosi changu bilioni 100 nikafungwa na kausha damu kweli. Kikosi cha kausha damu, kikosi cha SACCOS nifungwe mimi.
Koma hivyo haiwezekani.
Haiwezekani kaka. Kwanza mimi hadhi yangu mimi itakuwa nikacheze La Liga Bundesliga na kaa Tanzania kwa sababu ya uzawa tu. Kwa hiyo watoto wa Mudi mwambie anatamba kijijini, pande za mjini tunatamba wanaume.
Alicha kuwafunga kikosi chao wewe unakionaje?
Unasema
Alicha kuwafunga nyie kikosi cha wewe kikosi chao unakionaje?
kikosi cha watoto wa Mudi kwa timu ile mbovu, niliwaambia hata mashabiki mimi, unajua mtoto wa Mudi nilianza kumcheki toka wapi? Walipoenda kuogelea kwenye madimbwi Misri kule, nikaona hamna mna timu. Watu wanafanya mazoezi wanaenda kuogelea kwenye madimbwi kule. Mimi angalia mechi zangu kwenye pre-season, nimepiga mechi zangu mbili tu. Nimecheza dhidi ya Rhino Sport, nimeondoka na kombe la Golden Leaf kule. Uongo? Nimekuja hapa nimecheza wiki ya mwananchi, sikuogelea kwenye madimbwi. Sasa mtoto wa Mudi alikuwa akajificha Misri kule. Mechi ya kwanza kala 7-2, mechi ya pili kala 3-4, mechi ya tatu kala 2-1, mechi ya mwisho katoka shona kijola. Sasa nilivyocheza cheza kichapo kwa amejificha Misri, nikamwambia utakuja kiumeni. Mwisho wa siku tumekuja kucheza wazi, kabufuliwa nani humo ndani? Kala kichapo. Hiyo ndio pira uinome pira uyangasule baba baba mkweba mkanye mwanao wewe.
Tamu hiyo, tamu hiyo.
Sasa chini ya kapeti inasemekana kwamba mnaloga sana, hili lina ukweli ndani yake?
Kaka tunaloga wapi? Tunavyosema tunaloga. Mvua aiza umekuta chumvi, umekuta vyungu, umekuta labda kuna mvua imemwagika. Miaka ya nyuma hii mitoto ndio ilikuwa na uchawi huo. Ikicheza lazima mvua ibwagike. Siku hizi uchawi huo ushapitwa na wakati. Sajili wachezaji kama akina Boy pamoja na akina Akua. Sasa hebu angalia wachezaji niliokuwa nao mimi. Ni wa kucheza ligi kuu kweli? Mimi nakaa Tanzania kwa sababu ya uzawa tu. Mimi itakuwa niende nikacheze kule na Bundesliga kule, nikacheze La Liga kule, Europa nitakuwa nikacheze nini kule. Nakaa Tanzania kwa sababu ya uzawa tu kaka. Kwa hiyo mwambie hivi, kama nimeloga mwambie yeye mwenyewe kwenye tutakapokutana msimu mtakaoanza kesho. Ngao tayari ishafunguliwa hii. Mwambie na yeye aloge tuone. Mtoto Mudi bado ana timu mbovu. Mimi nikiamua kumbutua hata mara 10 mfululizo, uwezo wao ninao mimi. Hana timu ya kunishinda SACCOS. Wachezaji wote kwa njia ya vikoba Wamewakopa wachezaji wale. Kwa hiyo mwambie mtoto wa Modi, pande zangu hatambi, mwambie nakatambe kwa watoto mwenzie. Leo nimempa kichapo cha kumnyosha mtoto uje. Unakumbuka mtoto wa zamani ulikuwa unamnyosha vipi uje? Ulikuwa unamnyosha unamziba pua, afu unamwambia chagua kunywa uji na kufa bora nini? Unaona mtoto wa Mudi kachagua kunywa uji. Kwa hiyo mwambie mimi sio azi yake, mimi azi yangu ya kimataifa kaka. Kwa hiyo mwambie sichezi na wao wote, hatuende kimataifa kama mjamkuta anapanda kimbenyiko, yupo hapa hapa.
Asante sana.
Yupo hapa hapa kama mbio za mwenge mechi kwenye meza kimataifa kaka. Ala, eh bwana, mwambie tuko tuna kombe la golden.
Asante sana. Asante kwa kushiriki. Pamoja sana. Tunaondoka bwana, yetu imezima. Poa.
Yako ni namba leo.